Nilikuwa nimetoka nje najiandaa kupika. Nimekaa hapo naandaa jiko la mkaa. Mwanangu ndo akaniambia, mama, mbona bati inatoa moshi? Nikamuuliza moshi tena kivipi? Nikabidi nisogee kwa nyuma. Nilipoangalia juu naona bati kweli linatoa moshi. Ikabidi niingie ndani. Kuingia ndani kuna watoto wadogo walikuwa wamelala. Hao watoto wadogo walikuwa wamelala ndani kule. Nafungua hivi pazia, naona cushion ziko zinawaka moto, ziko chini. Cushion pamoja na kitandani. Ikabidi sasa nianze kupiga kelele kuwaita watoto kwa sababu najua bado wako kitandani wamelala. Ndio mwanangu akaniambia kina Ian tayari wako nje. Alivyoniambia kwamba tayari wako nje, ikabidi nitoke nje. Nilihakikisha kwamba wako nje, ndio ikabidi nitoke nje kuomba msaada kwa majirani. Zaidi hapo kwa kweli sijui chochote. Maana hata chanzo cha moto sijui. Hizo cushion watu naziweka juu kule. Mama huwa anatunza vitu vyake kule juu. Sijui zimedondokaje na sijui zimeshikaje moto. Sielewi. Maelezo yangu ni hayo.
Hisia zako kwamba ni hisia zako za awali?
Naweza nikahisi labda huenda ni nini umeme. Kwa sababu cushion ziko juu. Ziko juu kwenye bati, huko kwenye dari.
Mimi baada ya kupata taarifa hii nilisikia ukunga. Nikafuatilia ukunga. Baada ya kufuatilia ukunga nikakuta ni moto unaungua na vijana wanaopoa. Baada ya kuopoa vitu vingine yani hamna kilichoteketea, vyote vimeteketea, nadhani hata chakula cha watoto ndani vimeteketea. Baadaye vingine nikachokoa nikapeleka kwangu ikiwa ni jirani. Hatimaye baada ya jirani nikamtafuta mwali na watoto nikawapeleka kule kwangu. Nikawauliza hii moto umetoka tokaje? Akaniambia mama, sisi tulikuwa tujui, mtoto ameingia huko ndani. Akaniambia moto umeanzia kwenye bati. Sasa kwenye bati hatujui kwa imeanzia sehemu gani. Ndio akaingia kule ndani yule mtoto akaweza kumchukua kuenda kuchukua wadogo zake, wadogo zake wakawa kumbe wako nje. Mama akatokeza nje kuja kufuata watoto. Kuja kuingia mimi ndio nikakuta moto unateketea, lakini vyombo nusu vilivyobaki yani vimefanya kuungua ungua, vina kovu kovu. Nadhani hakuna kilicho shamiri kupona.
Kwa lile ambalo tutalofanya sisi kama serikali ni kufikisha taarifa sehemu husika ili tuweze kuwafanyia changizo lolote lile, kama tunavyofanya changizo kwenye majanga ya misiba na sehemu zingine. Basi na hata watu wanapokuwa wanaugua huku mtaani kwangu, huaga natoaga daftari, wanaingia vijana fronti na kuchangisha pesa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro.
Kwa hiyo hata huyu ndugu yetu aliyefikwa na janga hili, nitaanzisha zoezi hilo la kufanya changizo na kisha nitamuongoza katika viongozi wengine mbalimbali akiwepo diwani, mbunge na hata serikali kuu, waweze kuona ni jinsi gani familia hii haina chochote kile. Ukiangalia nyumba hii mpaka madirisha, milango yote imebomolewa na mabati yamebomolewa kwa ajili ya kutaka kuokoa isitokee mlipuko zaidi.
Majira ya saa 7:40 tulipokea taarifa ya tukio la moto katika mtaa wa Kaloleni, kata ya Kaloleni, katika Manispaa ya Moshi. Na baada ya kupokea taarifa hizi, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji walifika eneo la tukio saa 7:48. Kwa hivyo baada ya kufika katika eneo la tukio tulikuta wananchi wamechukua juhudi za wao kwanza za kupambana na ule moto, lakini walikuwa hawajaweza kufanikiwa. Hivyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulianza juhudi za kuzima moto huo, na majira ya saa 7:50 tulikuwa tumeshafanikiwa kuudhibiti huo moto usiendelee kusambaa katika maeneo mengine na katika nyumba za jirani. Kwa hivyo tukaudhibiti huu moto. Na tukio la moto huu kwa bahati nzuri niseme kwamba halina majeruhi wala kifo, halikusababisha majeruhi wala kifo. Nitoe tu rai kwa wananchi ya kwamba taarifa tunazihitaji zitolewe kwa wakati mapema iwezekanavyo, kwa sababu taarifa za tukio hili, taarifa za awali, chanzo bado hakijabainika, na kiutaratibu sisi baada ya tukio tu kutokea basi tunafanya uchunguzi ili kuweza kubaini chanzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.